Okay.
Na hivyo ndio navitumia mpaka sasa hivi hapa kanisani.
Sawa sawa.
Ni honi speaker mbili ambazo nikiziachilia kwa upande wa kuongea ziko vizuri.
Mm. Yeah.
Sema sasa kwenye mambo haya mengine ndio kidogo inakuwa kazi.
Ni shida kidogo, okay.
Kwa sasa baada ya kupata vile vyombo nikamshukuru Mungu.
Mm.
Nikaanza kuhubiri mitaani.
Mm.
Kwa mimi waumini nikaanza kuwasaka, ninaenda sokoni hapa kama nimeshahubiri sana. Nikawa mhubiri wa masokoni, naenda stendi, naenda kwenye centers, unaona, na nikaomba barua kwa mkurugenzi nikawa nimepewa.
Mm. Okay.
Unaona, naenda sehemu zile ambapo kuna watu.
Mm.
Nikaanza kuwa nahubiri huko, ninaenda nahubiri, wengine wananishangaa. Maana wengine wanajua huyu jamaa huwa ni mwalimu, sasa imekuwaje?
Okay.
Lakini wengine wakikaa wakisikiliza hivyo wanasema, wanashangaa, wanakuja kuniambia wewe injili ulikuwaga nayo siku zote.
Okay.
Naambia mimi nilikuwa mtumishi wa Mungu.
Mm.
Tatizo ni nini? Nasema sisi tulikuwa tunajua ni mwalimu tu.
Okay.
Unaona, na hivyo mimi sikuwa mtu wa kujichanganya sana.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo nikaanza kuhubiri hivyo, nimehubiri sasa sokoni huko naenda nahubiri. Ndio watu sasa polepole wakawa wanaanza kuwa wanakuja hapa kanisani kwa style hiyo.
Mm.
Baadaye nilivyokuwepo hapa kama unavyoona sasa hivi ili jengo ukiona hivi sikuanza hivi, kama nilivyosema nilianza na turubai moja.
Mm. Okay.
Lakini kwa sababu ya huduma yangu ya Facebook, watu wengi wakawa wanaguswa wanavyoona nahubiri mtandaoni kule, naenda masokoni, naenda wapi, kila siku napiga injili kweli kweli.
Mm. Mm.
Nikajikita sasa, yani nikaamua hii kazi niifanye kweli kweli kwa moyo.
Mm.
Alafu baadaye nikawa ninaombea wagonjwa kwa njia ya simu.
Okay.
Nimeombea nafikiri ni mamia ya watu kwa njia ya simu na Mungu amewaponya kwa njia ya simu.
Okay. Mm. Ndio.
Maana mtu anachukua namba yangu, bwana pastor, nimeona mtandaoni, naomba uniombee ugonjwa huu.
Yeah.
Unaona, unakuta mtu anaumwa labda kisukari au sio anaumwa sio ugonjwa gani, alafu Mungu anamponya.
Ndio. Yeah.
Sasa wale waliokuwa wakiwa wanapona sasa ndio unakuta wanatumia sadaka. Mtumishi wa Mungu, sadaka yangu hiyo. Na mimi huwa nikiombea watu huwa siwaombagi sadaka.
Yeah.
Sijawahi kumwombea mtu yoyote, ni shahidi hata wale wanaoniona.
Okay. Mm.
Sijawahi kumwombea mtu yoyote nikamuomba pesa.
Okay.
Kwa sababu ukisoma kwenye Mathayo sura ya 10 mstari wa 7 na wa 8 pale Yesu anasema mmepewa bure, toeni bure.
Okay.
Sema tuwaombee wagonjwa lakini tumepewa bure, tutoe bure. Kwa hiyo nikaanza kuombea watu hivyo.
Mm.
Sasa unaweza ukashangaa unamwombea mtu mwingine, inapita hata mwezi unashangaa na kutumia, unashtukia labda laki au 50,000, 20,000.
Yeah. Okay. Yeah.
Mtumishi wa Mungu uliniombea nikapona, sadaka yangu hii hapa.
Mm.
Kwa hiyo unaona ndio nikaanza sasa kuwa naongeza vitu taratibu taratibu hapa.
Mm.
Unaona, na kuna mtumishi mmoja wa Mungu yuko Shinyanga.
Yeah.
Yule baba aliniona, kuna watu fulani waliwahi kunirekodi hapa, wakarusha kwenye mtandao fulani.
Mm.
Sasa walivyorusha ile, yule baba alivyoniona, kuna wakati akaja akanipa kama 300,000 hivi.
Okay.
Unaona, nikaanza kumshukuru Mungu kwamba kuna watu wameanza kuwa wanaguswa.
Mm.
Unaona, wakati fulani nikawa nimetoka, kuna wakati niliwaza kwamba huduma yangu niihamishie Dodoma, makao makuu ya nchi.
Mm. Ndio. Okay.
Kwa hiyo nikaamua niende kwanza nikafanye research.
Yeah.
Unaona, ili kama vipi nihamie Dodoma kihuduma.
Okay.
Yaani nifanye huduma rasmi ila Dodoma.
Uh-huh.
Sasa nikiwa Dodoma kule nilikaa kama wiki mbili, nafanya research pale, nazunguka huko namuomba Mungu na nini.
Yeah. Mm.
Nimekuja kurudi hapa nikakuta yale mahema ambayo yalikuwepo yamezuliwa yote na upepo. Yaani yamechaniwa chanwa, mvua ilinyesha ikachana ikaharibu kila kitu.
Ah, okay. Okay.
Kwa sasa nilivyowashirikisha watu kwenye mtandao nikapiga picha nikamwambia jamani, watumishi wa Mungu, hali ndio hii. Watu wakaanza kunitumia fedha, ndio naona sasa nimetengeneza hivi.
Yeah.
Hizi ni pesa ambazo watu wale ambao huwa ninawahudumia kwenye mtandao ambao sasa wamekuwa wakinitumia.
Mm.
Unaona walivyonitumia nikarekebisha hapa.
Ni maturubai lakini bado.
Naam?
Bado ni maturubai.
Ya bado ni maturubai.
Okay.
Unaona? Of course watu wengine wanakuahidi bwana atakupa bati nini. Na waumini sasa na nikusimulia labda kitu cha ajabu.
Yeah.
Mimi Mungu watu wote ambao wamenipa kama waumini wote wana matatizo.
Okay.
Yaani Mungu hajawahi kuniletea mtu akasema kwamba huyu sasa amekuja na pesa zake kwamba amekuja kurelax, hamna.
Mm.
Mama wa kwanza alikuja hapa, niliwahi kutoa tena huu ushuhuda. Huyu mama alikuwa ni mama ambaye mume wake amefungwa miaka 30 jela.
Mm.
Unaona, kwa hiyo alikuwa ni mama ni sawa tu na mjane na watoto wake wawili.
Yeah.
Na katoto kake kamoja hata shule kalikuwa kaendi.
Mm.
Ikabidi sasa mimi nianze tena kumsomesha yule mtoto.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nikawa namsaidia. Yule mama mpaka leo yupo. Bahati mbaya baadaye mume wake alifariki kule gerezani.
Okay. Okay.
Unaona? Lakini yule mama na yeye ikawa kiuchumi yuko chini sana. Hao ndio waumini Mungu akaanza kuniletea. Kwa hiyo anakuja watu wenye matatizo.
Okay.
Kuna baba mmoja naye akaja, naye alikuwa ana addiction ya pombe.
Okay.
Unaona, naye ndio akawa amekuja hapa hana chochote.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo Mungu akawa ananiletea watu ambao of course ni kama vile yani mimi ndio ninawasaidia. Yaani huwezi kuwaambia hapa kanisani watoe viti, wakatoa viti.
Okay, sawa.
Unaona? Kwa hiyo na wale watoto mpaka leo niko nao.
Uwezo hawana.
Wale watatu niliosema niko nao.
Eh.
Sasa kuna waumini wengine wao wanakuja.
Mm.
Unaona? Lakini sasa mambo ya waumini bwana, kuna mwingine anaweza kashangaa na sali mwezi mmoja baadaye humuoni.
Eh. Eh.
Unaona? Wanakuja hivyo. Lakini ukweli Nilivyotoka Dodoma, kwanza wakati naenda Dodoma, vile viti 16 nilivigawa, nilimpa huyu mtumishi wa Mungu aliyenipa vyombo anaitwa Pastor Mundoya.
Okay.
Nilijisikia moyoni, wakati huo kuna viti vingine viwili viliibiwa. Kuna mtu nilimpa vitunze akawa viwili vimepotea. Sio aliuza au ilikuwaje?
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nilivyoenda Dodoma nikampa yule mtumishi vile viti kwa imani, nikimwamini Mungu kwamba na mimi atanipa viti.
Yeah. Okay.
Nikiwa naenda Dodoma kuna mtumishi mmoja wa Mungu yuko Mbeya.
Yeah.
Akanipigia simu akaniambia, mtumishi, nitakupa viti 10.
Okay.
Yaani kwa baada ya mimi kutoa ile sadaka, Mungu na mimi akaanza kunirejeshea.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nimekaa Dodoma wiki mbili, kwa sababu Dodoma nilivyostudy ule mji, nikagundua Dodoma inahitaji nijipange vizuri.
Eh.
Kwa sababu ule mji kwanza ardhi ni bei kubwa sana.
Sawa sawa.
Viwanja vingi nilikuwa nikiulizia unaambiwa milioni 10, milioni 9, milioni 15 mpaka 20 na kitu. Na ni kiwanja kidogo kama hiki.
Okay, okay.
Unaona? Kwa hiyo alafu nikiangalia mji, jinsi mji ulivyokaa na jinsi ulivyopangwa, unahitaji mtu fulani aliyejipanga na mwenye support.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikasema maono yangu ya kuhamia Dodoma najisikia moyoni, lakini nitayafanya kwa baadaye, sio sasa hivi.
Ndio, ndio.
Labda mbele kabisa ya safari, kwa sababu uzuri sisi tunatengeneza taasisi, kwa sababu kanisa nililopo mimi ni taasisi.
Okay.
Sio kitu cha mtu kwamba ni kitu binafsi, hapana, ni taasisi. Kwa hiyo naweza nikahudumu hapa, baadaye nikaenda sehemu nikafungua vyovyote vile.
Eh.
Katiba yetu inaturuhusu. Unaona? Kwa hiyo kufupisha story, nilivyorudi sasa, kuna watu wakanitumia pesa. Kuna ndugu mmoja yuko Marekani alinitumia $50. Unaona, kuna watu wakanitumia tumia pesa.
Okay, okay.
Kwa hiyo nikajikuta mpaka sasa hivi nikanunua tena viti vingine 30.
Eh.
Unaona? Viti kama hivi ninavyo kama 30, na kuna ndugu mmoja ameniahidi pia kunipa viti vingine 10. Kwa hiyo nafikiri ndani ya mwezi huu, aliniambia mwisho wa mwezi huu atanipa viti 10. Kwa hiyo nakuwa na viti kama 40 na kitu.
Okay.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba mimi namshukuru Mungu kwamba ninaendelea. Ninamuona Mungu kiukweli.
Amen, amen, amen.
Na hata mlango wa watu kunitumia pesa, kiukweli nilivyoanza, labda niwasaidie wachungaji ambao wanaanza huduma. Maana najua watu wengi hawajui wachungaji wanapitia maisha magumu sana.
Yeah.
Yaani unapoanza huduma kama hujaitwa unaweza ukaacha.
Yeah.
Na hasa kama mimi nilikuwa nimezoea kila mwezi mshahara napata. Sasa ghafla mshahara haupo. Unakutana na matatizo, mwingine anakuja anakupa matatizo yake.
Yeah.
Sio tu muombea, yaani mtu unakuta ana njaa. Sasa hata ukimuombea huyo mtu njaa huwa haiombewi.
Yeah.
Dawa ya njaa ni kula tu, hakuna namna nyingine.
Yeah.
Kwa sababu mchungaji, kama mchungaji nakutana sana na matatizo kama hayo, changamoto za watu. Unaona? Kwa hiyo sasa mimi nashukuru Mungu kwamba nina progress.
Amen.
Ninaendelea na huduma, ninaona kama unavyoona hapa nimeshatumia zaidi ya milioni 1 na kitu kufanya hiyo miundombinu hii.
Ah, hii yote hii.
Hii yote unaona miundombinu mpaka kule nje kule kwenye ile miti na nini ukiangalia hapa. Na ni labda nitoe ushuhuda mwingine.
Okay.
Baada ya kumaliza kulipia pesa ya mwaka mzima hapa, kwamba mwaka umeisha sasa sina pesa. Nikamwambia Mungu kwamba Mungu, sina pesa na natakiwa pesa ya mwaka mzima, maana huwa nalipia kwa mwaka mzima.
Yeah.
Mungu akanifungulia mlango, akanipigia mama mmoja yupo Kenya. Yule mtu simjui. Unaona hata leo nikikutana naye hapa simjui. Akanipigia tu simu, Pastor Mfinanga, ndio na pesa yako Mungu ameniambia nikupe. Alivyonitumia nikalipia mwaka mzima kabisa hapa.
Okay, okay.
Unaona? Kwa hiyo ikawa kwangu ni muujiza. Kwa hiyo nimekuwa nikiishi hivyo, Mungu ananifungulia milango, na kama nilivyosema nilivyoanza kuhubiri kwenye mtandao sasa. Kule kwenye mtandao watu wengi wakaanza kunifahamu, baadaye nikawa naombea watu wengi, baadaye nikafungua group la WhatsApp.
Yeah.
Nilipofungua group la WhatsApp, nikaanza kupata watu wengi ambao ninawaombea, ninawafungua. Wengine wananitumia picha sasa jinsi ambavyo alikuwa labda anaumwa na sasa hivi yukoje, Mungu amefanya, unaona? Kwa hiyo ninashukuru Mungu kwamba ninaendelea kiukweli.
Amen, amen, amen.
Yeah.
Sawa. Sasa ukiwa kama mtumishi au ukiwa na huduma ndani yako, kila mmoja lazima awe ana maono ya hiko ambacho anakifanya.
Ndio. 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 Ndio.
Maono yako kwenye huduma yako ni yapi?
Maono yangu mimi na maono makubwa sana, na ndio maana niliamua kuacha kazi kabisa.
Okay.
Na mimi ni mwalimu mzuri of course. Labda niseme hili kwamba mimi ni mwalimu mzuri. Mtu akinipa kazi mimi nifundishe, ni mwalimu mzuri sana, kwa sababu katika shule niliyokuwa nafundisha katika miaka yote, kati ya shule 400 na kitu za kikanda, mimi masomo yangu nilikuwa nakuwa ndani ya 6 bora.
Yeah. Okay.
Yote mawili. Unaona, nilikuwa nakuwa ndani ya 6 bora kwa sababu mimi ni mwalimu mzuri na nilikuwa nafundisha kwa bidii.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka uone nimeacha ile kazi nafanya hii kazi ni kwa sababu nina maono. Maono yangu ni yapi? Mimi nina maono ndani yangu. Kwanza ninaona ndani yangu kwamba nina kanisa la maelfu ya watu, kwa sababu hii picha kila wakati Mungu ananiletea. Naona maelfu ya watu.
Okay.
Lakini pia nina maono ya kumiliki kituo cha redio. Nina maono ya kumiliki kituo cha television.
Kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unaona? Lakini pia nina maono ya kufungua kituo cha watoto yatima. Unaona, na kusaidia wajane. Of course hata sasa hivi kuna watu nao wasaidia kwa namna moja au nyingine pamoja na mazingira haya. Mimi nikipewa pesa na watu wanaponitumia pesa, kwa mfano kwenye mtandao kule Facebook, watu wengi kiukweli huwa unakuta wananitumia pesa na vipata kiukweli. Sasa hivi angalau unaona si sawa na nilivyoanza.
Yeah.
Kwa hiyo mimi maono yangu ni kama nilivyosema, ni hiyo. Kwanza nilikuwa na kanisa la mahali pamoja. Lakini hilo kanisa sasa nitakapokuwa nalo maono makubwa. Unajua kuna siku moja nilikuwa nasafiri. Kuna siku moja nilikuwa nasafiri natoka hapa Kahama, kuna sehemu nilikuwa naenda. Ile saa 12 asubuhi akaja kijana mmoja analia. Of course hakuwa analia kabisa ile hapana, yani anatia ni tuseme nini, anatia huzuni, sio kulia, anatia huzuni. Akawa ananiomba kwamba naomba chakula. Naomba hela nikanunue chakula. Sasa mimi niko dirishani pale. Sasa nikamwangalia nikapotezea. Sasa huyu kijana asubuhi yuko peku. Unaona? Yuko peku. Sasa wakati ameniomba hivyo, mimi nikapotezea tu kama kawaida. Sasa ile gari ilivyoondoka ile basi, nikiwa njiani ghafla ile picha ya yule mtoto, yani ile tukio la yule mtoto likaniijia, nikaanza kuliona hivi live. Unaona? Alafu ghafla yule mtoto akabadilika. Akawa mtoto wangu yule wa kwanza. Akaanza kuwa analia, naomba sasa akawa sasa analia kabisa, naomba chakula na njaa, naomba chakula, alafu yuko peku. Mungu akanisemesha akaniambia, angelikuwa ni mtoto wako usingempa pesa. Usingempa chakula. Unajua nilivyosikia ile nililia sana, nilianza kulia ndani ya basi. Kwa sababu ile picha ilikaa kichwani, yani Mungu alifanya ikanata kwenye akili yangu. Nikawa naiona, alafu namuona sio tena yule kijana, namuona mtoto wangu yule wa kwanza. Sasa ile nikapata uchungu sana, nikaanza kufeel kwamba hivi kumbe wao watoto wanakuwa wanajisikia vibaya sana. Maana yake ni watoto waliokuwa rejected na nini. Kwa hiyo ile ikanipa maono sasa kwamba Mungu naona ananiita kuwasaidia watoto hao kama hao wa mitaani. Unaona, na ndio maana nawaza kujenga kituo kabisa kwamba baadaye huko Mungu akisaidia hii huduma ikawa kubwa, nitajenga vituo vya watoto hao kwa nia ya kuwasaidia. Kuwasaidia nini? Accommodation kwanza, lakini pia education. Kwa sababu najua ukimsaidia tu mtu chakula lakini usipompa skills na nini bado hujamsaidia.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nia yangu baadaye huduma hii ikipanuka, maono yangu ni kwamba niwasaidie hao watoto. Unaona, kuwapa accommodation kwanza, lakini pili kuwajengea skills, wapate education, lakini pia wapate skills, wawe na maarifa, waweze kujitegemea. Kujenga jamii ya namna hiyo. Kwa hiyo hayo maono yananila ndani yangu. Unaona, na nayaweka wazi kabisa kwamba hayo ni maono yangu.
Ndio.
Unaona? Na kama nilivyosema kuwa na kanisa la mahali pamoja, lakini hilo kanisa sasa nia kubwa, kwa nini niwe na kanisa wakati makanisa mengine yapo? Nia ya kanisa ni kwamba nitakapokuwa na hao watu niwajenge, niwaambukize maono nilionayo, tuwabadilishe watu. Alafu kitu kingine ambapo mimi Mungu alinitia na hicho kidogo wakati mwingine watu hawanielewi. Mungu mimi alinipa injili ya kusaidia watu. Unajua watu wamefungwa, ndugu yangu, ndugu mtangazaji, wamefungwa sana na mapokeo ya dini. Unajua Yesu Kristo wakati yuko duniani hakugombana sana na shetani kama alivyogombana na Mafarisayo, Masadukayo, waandishi na wanasheria. Kwa sababu wale walikuwa wameisoma Torati, wana mapokeo ya dini. Sasa yale mapokeo ya dini yalikuwa yanazuia kazi ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mimi nipo kwa nia ya kufundisha watu. Ndio maana sasa hivi na magrupu ya WhatsApp, nimefungua magrupu ya WhatsApp. Grupu langu la kwanza sasa hivi lina watu zaidi ya 600. Na grupu lingine lina zaidi ya watu 200, na grupu lingine lina zaidi ya watu la Telegram lina zaidi ya watu 200 pia. Wale ninawafundisha kwa njia ya audio, kwa sauti. Sasa watu wengi wamekuwa wanavutiwa kwenye hayo magrupu kwa sababu ninawafundisha kutokana na vifungo vya dini. Kwa sababu hakuna kifungo kibaya kama kifungo cha dini. Yaani dini ikimfunga mtu hawezi akaona mambo ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nia ni kuwafundisha watu, kuwatoa kwenye vifungo vya dini, kisha wamtumikie Mungu na kazi ya Mungu iende mbele. Labda niseme jambo moja. Kama nilivyoeleza kwamba mimi nina maono ya kumiliki TV na redio. Hivi sasa katika mazingira hayo unavyoyaona hivi, na bado sijawa na watu wengi, lakini pesa ninayoipata mimi nimewekeza naenda kuhubiri kwenye redio. Unaona sasa hivi nafanya kipindi hapa Kahama, kuna redio inaitwa Uwezo FM 104.5. Inawezekana sehemu yoyote duniani unaponisikiliza, siku hizi nafikiri kwenye simu hizi unaweza ukapata hayo masafa. Huwa ni 104.5. Uwezo FM hii ipo hapa Kahama na inasikika kama mikoa mitano.
Okay.
Ambayo inazunguka eneo hili. Unaona? Kwa hiyo kila Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 huwa ninahubiri na ninawaombea watu live, Mungu anawafungua wagonjwa. Nimepokea shuhuda nyingi sana.
Ndio.
Unaona, kila siku napigiwa simu kwa ajili ya kuhudumia watu kwa sababu ya huduma hii ya redio. Lakini hii huduma ya redio nailipiaje? Ukweli Mungu naye mtumikia ni mwaminifu, anawagusa watu sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mimi nikipata pesa badala tu ya kula ninaenda nawekeza kwenye redio. Na kipindi kimoja kama unavyofahamu media ni expensive.
Yeah.
Unaona, media ni expensive, lakini bado Mungu ni mwaminifu. Nimeshahubiri zaidi ya mara 5 sasa tangu nianze, na sijawahi kuacha hata wiki moja.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu watu wananitumia, nikiwashirikisha watu, jamani nahitaji pesa kwa ajili ya redio. Kwa sababu watu wameona nimekuwa mwaminifu, ninahubiri mitaani, ninahubiri sokoni, unaona, ninahubiri stendi, ninawaendea wale watu ambao wako rejected katika mazingira yale, kwa sababu unajua ndugu yangu, sio rahisi kwenda kuhubiri stendi, sio rahisi kwenda kuhubiri sokoni, sio rahisi kwenda kuhubiri katika mazingira hayo.
Yeah. Ni kweli. Yeah. Mm.
Kwa sababu watu wanakutafsiri, wengine wanakuona kama ni jobless au ni mtu fulani huna kazi au vitu vya namna hiyo. Kuna tafsiri nyingi, kwa sababu kule na kule hupati pesa.
Yeah.
Ukweli ni kwamba ukienda kuhubiri mtaani, akitokea mtu amekupa pesa, ni mtu anayemjua Mungu.
Eh.
Ndio utashangaa mtu anakupa 1000, 2000, 5000, akiguswa sana 10,000.
Eh.
Kama mtumishi wa Mungu, hii hapo itakusaidia hata nauli.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimefanya hivyo kwa muda sasa.
Eh. Eh.
Ninahubiri, ninapiga injili mitaani kule. Sasa watu wanapoona huwa wananisupport.
Mm.
Kwa hiyo wanaponisupport sasa, hiyo pesa mimi nachukua napeleka kwenye redio.
Mm.
Nilivyoingia kwenye redio, nimehubiri tu kile kipindi cha kwanza, watu wengi sana wakawa wamefunguliwa na wengine wameanza kuja kanisani hapa.
Okay.
Nakuta mtu alikuwa anaumwa ugonjwa fulani, Mungu amemponya.
Mm.
Unaona, akishapona mwingine anakuja kanisani.
Mm.
Unaona? Hivyo. Kwa hiyo kile kipindi kinaitwa Nuru ya Injili ambacho nahubiri ile siku ya Jumamosi redioni, kimekuwa ni very powerful.
Yeah.
Unaona, kuna watu wengi wanafunguka kule, watu wanaokolewa, watu wanamjua Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ndugu yangu, tangu kama nilivyosema, tangu nimeanza hii kazi ninapambana kuhakikisha hii kazi inasimama na maono yangu yanatimia.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kama watu wanavyonisupport hivyo, ninafanya kazi kiukweli.
Amen, amen. Amen, amen.
Yeah.
Umezungumza kwa mfano Facebook, unatumia jina gani?
Jina langu mimi ni Dennis Mfinanga kwenye upande wa Facebook.
Dennis Mfinanga.
Yeah, Dennis yenye double N, Dennis Mfinanga. Mtu tu akifungua pale Dennis Mfinanga, ukurasa wangu atauona na wafuasi wengi sana pale.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na pengine kabla tujaendelea pia mawasiliano yako umezungumza hapa. Kwanza rudia namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu, kama uko nje ya Tanzania, basi unaanza na alama ya kujumlisha 255 766 25 9983.
Mm. Mm. Mhm.
Au nirudie tena?
Rudia.
Alama ya kujumlisha 255 766 25 9983. Maanake hiyo mtu akinipigia kwa WhatsApp call au video call, au kama yuko Tanzania akinipigia kwa simu ya kawaida, basi hapo ananipata.
Mm.
Na pia hii namba ndio nimekuwa nikitumia hata kama unaumwa.
Sawa na
Inawezekana unaniangalia sasa hivi una ugonjwa wowote, labda una kansa, sijui una uvimbe, una nini. Mungu amenipa kipawa cha kukuombea na hiyo huduma nafanya bure kabisa. Kwa hiyo ukihitaji maombi pia hiyo namba ndio huwa naitumia, na pia nawaunga watu pia kwenye WhatsApp, kwenye ile magrupu yangu natumia hiyo namba.
okay. Okay, sawa.
Yeah.
Facebook jina gani? Rudia tena.
Facebook natumia jina la Dennis Mfinanga. Ila Dennis iwe na double N. Dennis Mfinanga. Ukiandika tu hiyo inakuja ile page yangu pale.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Ndio.
Kuna kitu ulizungumza hapa na ukazungumza kwamba hata wakati wa ujio wa Yesu Kristo hakupambana sana na shetani, ila alipambana na wale viongozi wakubwa wa dini ambao wao walikuwa wameshika Torati, wameshika vingi vinavyohusiana na dini, kiasi ambacho wengi pia wakawa wanafanya nini, hawamuelewi na wengine wanampinga.
Ndio. Ndio. Wa dini. Yeah. Ndio. Ndio. Yesu Kristo. Yeah.
Umeelewa eh?
Sio tu kumpinga mpaka kumuua.
Ehe.
Yeah.
Ukizungumza hiyo na umesema mpaka sasa hivi kuna watu wanashikilia dini na hakuna ambaye anashikilia dini ambaye ataingia mbinguni. Manake kuna njia sahihi ambayo ameikataa au pengine kwa kutokujua haijui.
Yeah.
Watu ambao wameshikilia dini ni watu aina gani kwenye dunia ya sasa?
Watu walioshikilia dini ni watu ambao wanashikilia mapokeo ya madhehebu ya kwao. Unajua kuna tofauti kubwa sana ya kumjua Mungu na kujua dhehebu.
Mm.
Kwa sababu taratibu nyingi za kimadhehebu zinamtengeneza mtu, zinamuldi kuwa mtu wa aina fulani.
Mm. Mm.
Unajua kanuni ni hii.
Mm.
Katika dunia hii huwa tunaishi kwa itikadi na falsafa.
Yeah.
Yaani matokeo ya jinsi wewe unavyoishi inategemea umesikia falsafa ipi na umeisikia itikadi ipi.
Yeah.
Sawa sawa na zile itikadi ambazo umezisikia au umeziishi kwenye jamii, ndio ina determine aina ya maisha ulionayo. Sasa mtu ambaye ana mapokeo ni mtu ambaye hayuko tayari kujifunza kitu kipya.
Yeah.
Unaona, kwa sababu anaamini tayari ana dini yake, ana mapokeo ya kwake. Na hii sasa inawafunga watu wengi sana. Ndio maana kuna vitu vizuri ambavyo Mungu anavyokuwa navyo, wakati mwingine badala ya mtu Mungu angemsaidia yule mtu akafunguka, unajikuta afunguki kwa sababu ya dini.
Ndio, ndio.
Unajua, kwa mfano, nikupe mfano.
Sawa.
Yesu Kristo aliwahi kwenda kwenye sinagogi. Alafu akamkuta mama mmoja amefungwa na shetani miaka 18, amepindana namna hii. Yesu akamfungua yule mama.
Yeah.
Cha ajabu, mkuu wa sinagogi akaanza kukasirika na kusema, bwana, kuna siku sita ambazo mnatakiwa kupona, lakini hii siku tu moja ya Sabato hii hapana, msilete wagonjwa wenu.
Yeah.
Unaona? Yesu akauliza, hebu sema kweli, ni halali kumponya mtu siku ya Sabato au sio halali? Likawa swali gumu sana kwa yule.
Yeah.
Unaona? Lakini baadaye Yesu akasema ni halali kumponya mtu siku ya Sabato. Alafu unaona sinagogi zima wakafurahi kwa sababu ya majibu ya Yesu.
Okay.
Lakini sasa swali la kujiuliza, wewe fikiria mtu amefungwa miaka 18 na Ibilisi, lakini dini inamwakomodate yule mtu. Hapati problem kwamba kwa nini huyu mama asifunguliwe miaka 18. Dini imemfuga. Unaona? Na nafikiri yule mama hata sadaka alikuwa anatoa.
Okay.
Pamoja na tatizo lake amejikunja, dini hiyo haiangalii, cha msingi tu afuate taratibu basi za dini.
Za dini.
Lakini kwamba kuna kitu cha ufalme wa Mungu kwamba huyu anakuwa mzima, hiyo hapana.
Yeah.
Kwa hiyo dini ndio inatenda namna hiyo. Kwa hiyo wako watu wamefungwa na vifungo vya kidini. Kwa hiyo hata swala la ufalme wa Mungu linapokuja kwao linakuwa gumu sana, wana reject.
Ndio, ndio.
Na of course labda nikupe ushuhuda huu. Mimi nilianza kujifunza na kugundua juu ya roho ya dini, nafikiri ilikuwa ni mwaka 2006.
Okay. Okay.
Baada ya kuwa nimemaliza ile form 6, nikaanza kuhubiri. Kuna siku nilienda kuhubiri kwenye chuo cha maendeleo ya jamii pale. Na Roho wa Mungu alinipa ujumbe, nikahubiri habari za Roho Mtakatifu. Sasa ndugu yangu, nilikuwa naomba tu kule kwenye lile bwawa pale, nilikuwa naomba nikapata huo ujumbe. Nilivyoenda kuhubiri kwenye chama kinaitwa CU. Yaani kile kikundi walikuwa wanakiita CU, Christian Union, maana yake madhehebu mbalimbali pale.
Yeah.
Sasa nilivyokwenda, Roho Mtakatifu alivyoniambia nikahubiri habari za Roho Mtakatifu, kwangu ilikuwa ni mtihani kidogo, maana najua watu wa madhehebu mbalimbali, wengine wanakataa kunena kwa lugha hakupo, wengine wanakataa miujiza, wanasema ilishapitwa na wakati na nini, unaona? Lakini nikatii. Nakumbuka nilivyofika pale, jaribu la kwanza nikakuta kuna watu wanne tu.
Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kustruggle kwamba hivi nilimsikia Mungu au ni nafsi yangu, lakini baadaye nikasema nitahubiri kama Mungu alivyosema.
Okay.
Kwa hiyo ile nimeanza tu kuhubiri, ghafla wakaja wakajaa lile, kumbe sijui walikuwa wanafanya kazi gani kule, wakawa ile jioni wamerudi. Na ibada ilikuwa inaanza saa 1 usiku mpaka mwisho saa 3.
Yeah.
Sasa wamekuja watu wa dini zote. Somo habari za Roho Mtakatifu. Unajua mimi nilihubiri ukweli wa neno la Mungu jinsi ulivyo.
Yeah.
Kumbuka hapo kulikuwa na Wakatoliki, Waluteri, Waanglikana, watu wa makanisa ya Kipentekoste, yani wa madhehebu yote walikuwa wameungana pale.
Okay, okay.
Kitu kilichotokea nilipoanza kuwaombea Roho Mtakatifu, unajua walijazwa watu wengi wa madhehebu mbalimbali. Unaona, kwa sababu gani? Sikuhubiri habari ya dhehebu, nilihubiri habari ya ukweli wa neno. Sasa wale watu walivyousikia ule ukweli ule, wakaamini. Walivyoamini wakajazwa watu wengi sana Roho Mtakatifu. Sasa ibada ilikuwa inaisha saa 3, lakini nakwambia ndugu mtangazaji, ile ibada haikuisha saa 3.
Yeah.
Ilikwenda mpaka saa 8 usiku.
Okay, okay.
Ikatokea kama kitu kilichotokea siku ya Pentecost.
Yeah, yeah.
Na pale jirani kulikuwa na shule ya primary. Wafanyakazi wa pale walianza kutoka shuleni ile usiku, wanawaza kuna nini huku, ile kelele ile wanaoisikia ile sauti.
Yeah, yeah.
Wakaanza kuja pale. Unaona? Pale ndipo Mungu alivyonifundisha kwamba kuna kitu kinachoitwa roho ya dini. Roho ya dini imewakamata watu wengi na hawapati faida ambazo ziko kwenye neno la Mungu kwa sababu ya kukamatwa na mapokeo ya dini. Lakini laiti watu wangelitafuta ukweli wa neno la Mungu, ule ukweli wa neno la Mungu unawafungua watu.
Yeah.
Kesho yake akanifuata kijana mmoja, alikuwa ni Mkatoliki, bwana chuo.
Okay.
Akaniambia, bwana, nimeona fulani ananena kwa lugha na nini, hii kitu ni kitu gani? Au yeye ni mapepo au ni mashetani? Nikamwambia kama una nafasi nikufundishe.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda nikamchukua rafiki yangu mmoja hivi, nikaenda nikakaa naye sehemu, nikaanza kumfundisha.
Yeah.
Nilipoanza kumfundisha akaamini. Alipoamini, nilipomwombea akajazwa Roho Mtakatifu, akaanza kunena kwa lugha.
Okay.
Unaona? Lakini kuna dini, kwa mfano kama nilivyosema, mfano kama huyu. Kuna dini zinakataa habari za kunena kwa lugha.
Yeah.
Wanafikiri hicho ni kitu cha dhehebu fulani cha Kipentekoste.
Yeah.
Kwa hiyo wanakosa zile advantage ambazo Mungu ameziweka kwenye neno. Sasa kuna mambo mengi, vitu kama uponyaji. Uponyaji, kuna dini zinakataa kwamba hakuna uponyaji na umepitwa na wakati. Kwa hiyo kuna watu wanaumia kwa sababu ya mapokeo tu.
Lakini watu wao wao wakizidiwa, wakitutafuta watu kama sisi tunawaombea, anafunguliwa. Unaona, anashangaa kwamba miaka yote nimeteseka ilikuwaje?
Yeah.
Kwa sababu gani? Ni yale mapokeo ya kidini yamewafunga watu.
Yeah.
Unaona? Na ndio maana dini zinachokifanya, unaona mtoto, dini nyingi zinawahi mtoto mdogo.
Yeah.
Unajua mtoto mdogo hata kisaikolojia, mtoto mdogo anapozaliwa huwa anakuwa na empty mind. Yaani mind yake haina chochote. Kwa hiyo inategemea huyu mtoto ataishi kulingana na vitu unavyomfidi wewe.
Yeah.
Unajaza nini kwenye akili yake na ufahamu wake. Na ndio maana Yesu aliwahi kusema hivi, jihadharini jinsi mnavyosikia. Kwa sababu imani huwa inakuja kwa kusikia. Sasa inategemea ni ya imani ya aina gani?
Yeah. Ipi?
Ipi? Kwa hiyo hata kitu kibovu huwa kinakuja kwa kusikia. Ndio maana Yesu alisema jihadharini sana jinsi mnavyosikia. Unaona? Kwa hiyo sasa unakuta mtoto akiwa mdogo dini zinaanza kumpandia vitu.
Yeah.
Anaambiwa kwa mfano labda Yesu sio mwana wa Mungu. Yesu ni mwana tu wa Maria na nini, anapandiwa vitu vingi. Kwa hiyo mpaka anakuja kuwa mtu mzima, akili yake imeamini ule uongo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata kama kuna advantages ambazo angeliweza kuzipata kwenye ufalme wa Mungu hazipati kwa sababu anaamini vibaya. Sasa manake sasa ndio maana unaona mimi nasimama kwa mfano kwenye mtandao kule, nimejaribu kuwafungua watu na wafungua ukweli, wafahamu ukweli wa neno la Mungu tofauti na mapokeo ya madhehebu na dini. Unaona? Sasa ile kidogo kwa watu wengine mwanzoni walianza kunitafsiri baadhi ya watu vibaya, wengine wakawa wananitukana kabisa matusi. Kuna wakati nimetukana kwa miaka 3 watu wananitukana sana.
Yeah.
Lakini baadaye hao hao waliokuwa wananitukana baadaye wanaanza kusema mimi nimeanza kukuelewa. Mimi nimeanza kukuelewa. Na wengine sasa hivi wameokoka kabisa.
Okay.
Huwa wananipigia simu, wananipa shuhuda, wanasema Pastor Mfinanga. Kwa mfano kuna mmoja ananipigia simu akasema Pastor Mfinanga, wakati nimeanza kufuatilia kwenye mtandao nilikuwa na shida kubwa sana. Nilikuwa na shida ya kufanya masturbation. Unaona, masturbation imenitesa sana. Nilikuwa nakunywa pombe sana, lakini bado nilikuwa nakutukana kwa sababu nilikuwa sikuelewi.
Okay.
Sema lakini kupitia mafundisho yako nimejikuta naacha pombe, nimeacha masturbation, nimeacha dhambi, nimeamua niokoke kabisa na naishi maisha matakatifu na Mungu ameanza kunifungua hata kwenye eneo la kiuchumi. Unaona? Pamoja na kwamba yule mtu yuko sehemu nyingine wala asali kwenye dhehebu la kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo point ni kwamba shetani anawafunga watu kupitia madhehebu na dini. Lakini laiti watu wangeliufahamu ukweli wa Mungu, basi wengi wangefunguka sana na wangekuwa huru na wangepata faida zote za msalaba ambapo Yesu alizileta pale msalabani.
Okay.
Yeah.
Kifungo cha dini kimojawapo ni watu kufundishwa kwamba Yesu sio Mungu, Yesu sio mwana wa Mungu, ni nabii.
Yeah. Ndio. Yeah.
Ziko imani dini ambazo zinafundisha hivyo, umeelewa eh?
Yeah. Ndio. Ndio.
Na sasa ni zoezi kidogo kwa mtu ambaye ni mara ya kwanza anasikia.
Yeah.
Unajua ubaya wa imani ni sawasawa na mtoto ambaye amezaliwa kwenye familia ya kichawi au ya kiganga.
Ndio.
Hiyo ni imani. Akizaliwa pale akiwa mdogo, amekuwa anaona hii kitu wazazi wanasema iko sawa na anaamini kweli, mpaka anakuja.
Yeah. Ndio.
Si ndio maana mpaka leo kuna watu wanaabudu mizimu, ushirikina, uganga, na wanakuambia wako sawa na wanatetea, wanakuambia iko vizuri.
Yeah, ndio. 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 Ndio.
Ni kwa sababu tangu wakiwa wadogo. Kwa hiyo wewe leo ambao popote pale unaposikia, uwe nchi yoyote, uwe ndani, uwe nje, inawezekana na wewe ukawa uko hapo, inawezekana ukawa unaabudu kile ambacho hakitakiwi.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Inawezekana upo katika njia ambayo umeaminishwa kwamba kweli utakwenda mbinguni, lakini kumbe njia yako ikawa sio sawa. Ni kwa sababu umeshikilia sheria
Sawa sawa.
za dini. Kwanza unatakiwa uelewe dini ni nini. Mtumishi, dini ni nini?
Dini ni, kwa mawazo yangu, dini ni njia ya kumtafuta Mungu ambayo watu wanajibunia wao wenyewe. Yaani ni njia ya kumtafuta Mungu, lakini hiyo njia sasa watu wanajibunia wao wenyewe
Ni kikundi cha watu ambacho kilianzishwaga kikasema sasa tumtafute Mungu.
na watu fulani. Yeah. Kwa akili yao wao wenyewe wakaona sisi, na ndio maana dini zote zimetungwa. Hata madhehebu haya, hakuna dhehebu ambalo halijatungwa.
Okay?
Kuna mtu tu founder fulani alitafuta akaamua kwamba sisi tuchukue hiki na hiki na hiki tutengeneze kitu kinachoitwa dini ya kwetu.
Ndio maana hiyo mfano wake KKT, KKT si yule nani?
Unaona? Yeah.
Martin Luther.
Martin Luther. Yeah.
Romani ilianza na mtu mmoja mmoja.
Yeah.
Yaani zote hizi, kwa hiyo hata kama upo kwenye kwa mfano KKT, Roman, yani dhehebu lolote lile, lolote lile limeanzishwa na watu.
Lilianzishwa na watu fulani. Yeah.
Yaani sio kama ni agizo la Mungu.
Hapana.
Umeelewa? Sio kama ni agizo la Yesu.
Ah. Ndio maana hata Islamic unaona alikuja mtume anaitwa Muhammad, naye akaanzisha ya kwake na akapata wafuasi, unaona?
Na watu mpaka leo wapo.
Kwa hiyo chochote kile kinachoitwa dini, hata ukienda kwa wale wa Budha, kuna mtu alianzisha. Unajua ukisoma huku duniani kuna dini 12 kubwa duniani ambazo zina wafuasi wengi. Ziko 12.
Na kila kimoja ukifuatilia kuna muasisi fulani alianzisha. Na ndio maana Yesu alisema hivi, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Ndio.
Unaona? Hii kweli hii ni nini? Maanake kumbe kuna kitu ambacho kinaitwa kweli. Sasa hiyo kweli iko ndani ya Kristo.
Yeah.
Maanake nje ya Kristo hakuna ukweli wowote, ni uongo. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakiishi katika uongo wa madhehebu na dini.
Okay.
Unanielewa eh?
Nakupata vizuri sana.
Wamefungwa. Sasa mimi Mungu alinipa kazi ya kufungua fikra za kwao, fikra za watu. Ndio maana napohubiri kule kwenye mtandao kuna watu ambao wanafunguka fikra.
Yeah.
Yaani baada ya muda wanasema Pastor Mfinanga nimeelewa. Pastor Mfinanga nimekuwa liberated sasa. Fikra zangu zimefunguka. Unaona, nimekuwa huru. Na ndio maana Paulo mtume aliwahi kusema kitu kimoja. Akasema kwenye kitabu cha Wagalatia. Anawaambia Wagalatia, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga?
Yeah.
Manake kumbe yale mafundisho Wagalatia walioyapata yale, Paulo anayarigadi kama uchawi.
Yeah.
Unaona, anasema nani aliyewaloga? Manake kuna injili ambayo ilianza kuingia, mafundisho fulani walianza kusikia kitu ambacho sio chenyewe.
Yeah.
Unaona? Kikafunga ufahamu zao. Nataka nisome andiko fulani hapa, labda niongelee hii nani kidogo kwa watu wanaonisikia.
Yeah.
Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili, ngoja nisome hapa ndugu mtangazaji, kwenye Bible hapa kidogo niwasaidie watu.
Sawa.
Ngoja nifungue Biblia yangu hapa, inafunguka. Niwasomee watu waone jinsi ambavyo dini zinawafunga watu sana. Wakorinto wa pili sura ile ya 10, nitaanzia mstari wa 3 pale. Na hili somo niliwahi kulifundisha kwenye WhatsApp kwa wale wanaonifuatilia kwa WhatsApp kwa muda mrefu wamefahamu. Anasema hivi, huyu ni Mtume Paulo analiandikia kanisa. Maanake hawa ni watu walioamini tayari. Anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Yeah.
Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Ndio.
Unaona? Aha. Hii neno ngome, Biblia ya Kiingereza inatumia neno strongholds.
Okay.
Maanake ni vitu ambavyo vinafunga fahamu za watu.
Ndio.
Anasema hivi, tukiangusha, angalia vitu anavyosema Paulo. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Maanake Paulo anaongea ujumbe mzito sana hapa.
Ndio.
Tukiangusha mawazo, kumbe mawazo ndio yanayofanya mawazo, kwa sababu dini huwa inaleta mawazo.
Okay.
Dini inaleta fikra. Na watu wanajikuta wanaanza kuishi sawa sawa na hizo fikra. Unaona? Kwa mfano mimi nimekuwa mhubiri ambaye ninahubiri na kuombea watu. Lakini huwa ninawaambia watu kuhusiana kwa mfano vitu vya upako. Zile ni fikra zililetwa na mtu fulani. Mtu fulani, Yesu kwa mfano alisema kwamba tufanye ile mkate na divai kama ukumbusho. Tufanye kwenye ibada vitu kama hivyo. Tutumie mkate na divai.
Yeah.
Lakini kuna watu wakaona hiyo haitoshi. Wao wakaona walete keki.
Yeah.
Ni fikra tu. Kuna mtu alianzisha keki na wengine wakaona waige, wakaona hii divai na mkate vimepitwa na wakati, wakaanzisha vya kwao.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo kuna watu wengine wakaanzisha kwamba hapana, tufanye maombi, tutumie vitu tuviite vya upako na tuviuze. Hizo ni fikra zote. Sasa mtu ukikuta amepandikiziwa hizo fikra, maana yake ili kumtoa kwenye roho ya dini ni mpaka umfungue kwa ukweli wa neno la Mungu. Ndiyo Yesu anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itafanyaje? Itawaweka huru.
Taweka huru.
Kwa hiyo ukweli wa Kristo ni lazima neno la Mungu mtu afundishwe. Ndio maana mimi nimejikita zaidi, ndugu mtangazaji, kufundisha zaidi kuliko kuhubiri.
Okay.
Labda nikiwa mtaani kule ndio nahubiri, lakini nikiwa kanisani au kwenye mitandao muda mwingi sana nimejikita kufundisha neno. Labda nisome tena andiko lingine hapo kutetea hiyo hoja. Kwa mfano ukisoma katika waraka wa ukisoma Yohana 1 mstari wa 17, anasema sentensi moja hapa ambayo ni sentensi muhimu. Anasema hivi. Anasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Manake unaona kuna kitu kinaitwa torati, anasema kimekuja kwa mkono wa Musa. Kuna kitu kinaitwa neema na kweli. Kumbe hii nao ni mfumo mwingine kabisa.
Okay.
Sasa kuna watu ambao wanaweza wakang'ang'ania kwenye kitu kinachoitwa torati, wakaanzisha dini. Na hiyo dini kwa sababu torati ina amri 10, ina sheria 613, ina hukumu zake na nini. Watu, na ndio maana kuna nchi zinaishi kwa torati. Nchi kama za Kiislamu zile wanatumia torati mfumo huu. Lakini kuna kitu hapa Yesu anasema kwamba anasema neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Maana kuna ukweli fulani ambao Yesu ameuleta na neema juu. Sasa hii ni kitu ambacho ni kiko so deep.
Yeah.
Kwa hiyo lazima watokee watu sasa ambao watafundisha watu na kuwafungua kuweza kuwaonyesha huo ukweli. Yeah.
Amen, amen. Sawa, tuko hapa katika kanisa ambalo mtumishi wa Mungu analisimamia hapa, Dennis Mfinanga. Kwa hiyo mtumishi, mimi nimefika hapa nimeona kanisa lina uhitaji.
Ndio.
Kwa sababu nikiangalia juu naona vitu ni vingi, yani ni maturubai.
Ndio. Ndio.
Ehe, maturubai ambayo mengine naona pia yametoboka kiasi ambacho ikinyesha mvua maji yanaingia ndani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kama mvua ni kubwa, ina maana sidhani kama kuna ibada zinakuwa zinaendelea hapa. Sasa
Ya, ni kweli kabisa, kama mvua imenyesha siku hiyo inabidi tuahirishe kwa sababu ya mazingira, maana huwezi kukaa na watu Biblia zinanyeshewa, ni ngumu sana. Yeah.
Okay, sawa. Sasa hapa okay, mahitaji nini na nini?
Mimi bwana ningependa kama anapatikana mtu akanisaidia hapa, nilitamani sana niweke mabati.
Ndio.
Unaona, nipige bati hapa nizungushe, lakini kama nilivyosema eneo hili ninalikodi, lakini nikishaweka bati naamini baadaye nitapata watu ambao baadaye tutatafuta eneo la kwetu ambalo sasa hilo eneo tutalinunua kabisa, litakuwa kwa ajili ya taasisi.
Yeah.
Lakini kwa sababu sasa hivi ndio nimeanza huduma na kama nilivyoelezea jinsi nilivyoanza, basi nikipata angalau mabati watu wakanisaidia nikaezeka hapa, unaona, nikatengeneza nikaweka na chini floor.
Yeah.
Unaona hapa akitokea mtu hapa na mapepo, nafikiri unaweza ukaona jinsi ambavyo mtu anaweza kaja, mtu wa mama wa watu labda amevaa vizuri na nini, lakini akagaragazwa na mapepo hapa akaondoka amechafuka. Sasa kutoka kanisani tena umepata matope na yenyewe sio kitu kizuri.
Na nje ulikuwa unasema?
Kwa hiyo pia huku nje nafikiri watu wanaweza wakaona kwamba hili
Yeah.
jengo ni kwamba mimi niliweka mpaka nguzo hivi kuzunguka kule kote.
Yeah. Yeah.
Nia ni kwamba hili jengo tutakapolijaza, hili jengo dogo, baadaye tutaenda tunaongeza huku mabati, tunapanua, baadaye hili eneo lote tutaweka floor hapa.
Yeah.
Alafu ninaamini baada ya muda fulani, kwa sababu tutakuwa na watu wengi hapa ambao watakuwa wanakuja kusali, basi hawa watu ndio tutaamua sasa kufanya maono ya kwa namna ambavyo tutakwenda kutafuta amini eneo la kwetu ambalo tutakuwa sasa na ardhi ya kwetu, na yale maono ambayo nimeyasema tutakwenda kuyatimiza.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndio maana nilianzia hapa eneo dogo, kama nilivyosema nilianza na turubai moja, lakini baadaye nikaanza nikaongeza hivi. Kwa hiyo nia ni kwamba hizi nguzo zote unazoziona hizi, baadaye tutaweka mabati hapa, tutapiga, tutatengeneza mazingira, alafu baadaye sasa kama nilivyosema tutatafuta eneo la kwetu.
Yeah.
Lakini kwa hiyo kama kuna mtu ana pesa ambayo inaweza kueleweka, yani pesa ambayo naweza nikatafuta ardhi, basi hiyo tena tutaachana nayo. Kama nitapata mtu ambaye atanipa ardhi ambayo sasa nitanunua kabisa kiwanja cha kanisa, manake nitahama hapa kwenye kukodi. Manake huyu ndugu wa hapa yeye hauzi, ili eneo nina kodi na huwa ninalipia kwa mwaka mmoja. Yeah.
Sawa, mawasiliano?
Mawasiliano yangu ni kama uko nje ya Tanzania basi unaanza na alama ya kujumlisha 255 766 25 99 83. Narudia tena, alama ya kujumlisha 255 766 25 99 83. Kwa hiyo hapo unaweza ukanipigia kwa WhatsApp call au video call, basi utakuwa umenipata.
Amen.
Ndio.